Ilikuwa patashika, nguo kuchanika. Ugomvi ule wa Saigoni na Inspekta Jeff uliendelea. Wakati huo Alexander naye alianguka chini na kushindwa kuendelea na safari sababu ya kuchoka. Alianguka kando ya barabara, alikata tamaa kabisa, huku moyoni akijua fika kifo ni halali yake. Lakini wakati yuko hoi bin taabani, ghafla kwa mbali aliona tochi mbili zikimfuata mahali alipoangukia. Tochi zile hatimaye zilimfikia na kumwacha hatua kadhaa mbele zikisimama. Kumbe ilikuwa ni gari ndogo yenye tela nyuma. Punde akashuka mtu akiwa amevaa koti kubwa jeusi. Mtu yule akajongea pale alipoangukia Alexander. Alipomkaribia akachomoa tochi kwenye koti alilovaa, akaiwasha na kumulika. Akapata kumwona Alexander akiwa na majeraha mbalimbali usoni na sehemu nyingine ya mwili wake zikiwa zimetapakaa damu, damu nyekundu, lakini pembeni yake kulionekana na majimaji yaliyo na rangi ya kijani. Akatazama kulia na kushoto huku akiona wingi wa wasiwasi, wakati huu Alexander akiomba msaada kwa sauti ya chini. Mwanaume huyo alikuwa ni bubu, yaani hawezi kuongea. Roho ya huruma ikamtanda, akachuchumaa, akamshika mkono, kisha akanyanyuka moja kwa moja mpaka kwenye gari lake, akawasha na kuondoka naye. Hapo mlipuko mkubwa ulisikika, mwanga mkali ukapaa angani. Gari lile lililopinduka liliteketea na vijana walionasa mule ndani. Huku upande wa pili nako mambo yalikuwa si shwari baina ya Saigoni na Inspekta Jeff, binadamu wa ajabu waliopo kwenye uso wa dunia wakitokea kwenye mji uliopotea, mji wa Osaka. Walipigana kwa silaha za ajabu tu, kila mmoja alionyesha umahiri wake, lakini Jeff alionekana kukata pumzi, jambo ambalo lilipelekea Saigoni kumudu pambano kwa umahiri mkubwa.
Jeff, sio rahisi kupigana na mimi. Hili ni funzo tosha kwako na wale waliokutuma uje kunifuatilia hapa duniani.
Alisema Saigoni, naye alikuwa hoi bin taabani, shauri ya kuvuja damu nyingi sehemu aliyopigwa risasi. Hapo Inspekta Jeff aliangua kicheko akiwa chini hata asiweze kunyanyuka. Alicheka sana, cheko la ajabu ambalo lilizua taharuki eneo lote hilo. Tetemeko lilizuka, manyunyu ya mvua kwa mbali yakaanza kushuka, sanjari na ngurumo nzito kupaza mara mbili zaidi ya awali. Kuna kiganja chake cha mkono wa kulia alikuwa ameshika kitu. Kitu hicho kilimpa ujasiri wa kujiamini, jambo ambalo lilipelekea kuangua kicheko.
Sitakufa Saigoni, bali wewe ndio utakufa. Zaidi umemponza yule binadamu uliyemkabidhi pete.
Alisema Jeff sambamba na kunyanyua ule mkono wake ule ule ulioshika kitu. Ilikuwa ni sindano ya ajabu ya kichawi yenye dawa ya kuongeza nguvu. Saigoni alipoiona sindano ile alijua fika, na hapo alistuka upesi, akatazama upande wa kulia mahali alipokuwa ameihifadhi. Inspekta Jeff akajichoma sindano ile ya kichawi, akagugumia maumivu, akapiga yowe, kisha akasema.
Muda wako umekwisha. Duniani haupo wala Osaka hautakuwepo. Kazi nyepesi niliyobaki nayo imekwisha.
Alivyomaliza kusema hivyo, radi ikamlarua Saigoni, akasambaratika vipande viwili. Baada ya jambo hilo, Jeff akacheka na punde si punde akapotea mahali hapo. Sasa hali ya hewa ikawa shwari kabisa, umeme ukarejea kwa mara nyingine tena, sambamba na tetemeko lile kuondoka. Lakini kwingineko, katika nyumba moja katikati ya jiji lile, palikuwa na mzozo mkubwa ukiendelea. Huu ni upuuzi kabisa. Mtu huyu tukiendelea kumfuga ataweza kutuletea matatizo, na kuomba jioni ya leo kamtelekeze sehemu yoyote ile, la sivyo nitakufukuza kazi. Aliongea mtu huyo, alikuwa ni mwanamke wa makamo. Maneno hayo alikuwa akimwambia jamaa yule asiyeweza kuongea, japo kusikia alisikia vizuri.
Jamaa huyo alijikuta akiingia kwenye mgogoro na bosi wake huyo baada ya kumpa msaada kijana Alexander. Mtu huyo bubu aliitwa Bula. Bula akatikisa kichwa, ishara ya kukubaliana na matakwa yake. Jifunze, sio kila mtu lazima kumpa msaada. Ipo siku msaada wako utakutia matatani. Je, kama huyu mtu amekuja kutupeleleza tunaishi vipi? Utajuaje? Aliongeza kusema mwanamke huyo, na kisha kuingia chumbani kwake. Moyoni alikuwa na mashaka juu ya Alexander. Alidhani kijana huyo huenda kuna kitu amekuja kukifanya kwenye nyumba yake, na hivyo akawaza kumpoteza kabla muda ambao hajamwambia Bula kwenda kumtelekeza haujafika. Upesi akampigia simu Doni Dominiki kwa dhumuni la kumtaka atume vijana wake ili waje wammalize Alexander ambaye hali yake iko mahututi. Mwanamke huyo nguli wa kusambaza madawa ya kulevya hakujua kama kundi lile tata la Doni Dominiki limeangamia. Amesalia Alexander pekee, lakini pia hakujua kama Alexander naye ni mmoja ya watu waliokuwa chini ya Doni Dominiki. Simu ya Dominiki iliita mpaka ikakata. Mwanamke huyo hakukata tamaa. Kwa mara nyingine tena akapiga simu, huku moyoni akiwa na shauku kubwa ya kutaka kuwasiliana naye Doni Dominiki ili ampe kazi hiyo ambayo iko nje ya biashara wanayoifanya. Hatimaye simu ilipokelewa. Halo, Dominiki, kuna kazi hapa. Baada ya simu kupokelewa, mwanamke huyo aliongea kwa ujasiri mkubwa. Aliyepokea simu hiyo hakuwa Dominiki kama mwanamke huyo alivyodhania, bali alikuwa ni yule binadamu wa ajabu kutoka Osaka, Inspector Jefu. Ila sauti aliyoisikia mwanamke huyo ilikuwa ni sauti ya Dominiki. Wakati mwanamke huyo anamwelezea hali halisi, namna ambavyo mtu aliyemwajiri alivyomsaidia mtu huyo asiyemtambua. Upande wa pili, Bula alipoitazama ile pete aliyovaa Alexander, ghafla kwa mbali akakumbuka jambo la miaka takribani mingi iliyopita, zamani sana. Alikumbuka namna gani alivyokuwa akiishi Osaka. Moyoni alitamani arudi kule, lakini hakuwa na uwezo, kwani aliletwa duniani kwa dhumuni la kufanya kazi ya mwanamke huyo aliyekuwa akimfuga. Aliitwa Madam Makrina, mwanamke ambaye alikuwa akijishughulisha na kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Mwanamke huyo aliishi na Bula pasipo kujua kuwa ni mtu wa ajabu aliyetoka Osaka. Bula akatikisa kichwa, ishara ya kukubali jambo fulani. Moyoni alijua pete hiyo imetoka kwa nani, hivyo akahitaji kujua wapi alipo mtu yule aliyempa pete, kwani alimfahamu fika. Lakini wakati Bula anawaza jambo hilo, ghafla nje ya nyumba akasikia pikipiki ikiwasili hapo. Punde si punde ikazimwa. Kupitia kioo cha dirisha akamwona mtu akipita. Machale akamcheza upesi upesi, akamfunika shuka Alexander pale kitandani, kisha akambeba begani akapita mlango wa nyuma kwa dhumuni la kutoroka naye. Kwenye gari lile analotumia kusambazia madawa ya kulevya akamuweka, akaliwasha, kisha akaondoka naye mahali hapo. Ikiwa upande wa pili Inspekta Jefu aliingia kuonana na Madam Makrina. Muda huo Jefu alikuwa kwenye taswira ya Doni Dominiki. Ghafla maongezi yao yalisitishwa na sauti ya gari. Kwa sauti ya juu Makrina akasema, ndiyo huyo anamtorosha, kama umejizatiti maliza kazi mwenyewe Dominiki. Madam Makrina alisema huku akinyanyuka kwenye kiti akalisogelea dirisha, akamuona Bula akiondoka na yule mtu aliyetaka muue upesi, akiamini kuwa uwepo wake unaweza kuharibu mikakati yake. Na hapo ghafla Jefu akafanya maajabu yake, na hapo alionekana nje, akawasha pikipiki yake ikagoma kuwaka, akarudia tena na tena. Safari hiyo ikakubali. Hima akamkimbiza Bula. Nia yake ni kuipata ile pete aliyokuwa nayo Alexander. Makala hii Itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.